Na mbali na hayo ni kwamba kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amesema kwamba atakabiliana na swala la mauaji ya kiholela nchini iwapo atashinda katika uchaguzi. Odinga, ambaye alifanya kampeni katika kaunti ya Wajir, amesema kwamba maafisa wa usalama wanaopatikana na hatia ya mauaji ya aina hiyo watachukuliwa hatua kali. Odinga alikuwa ameandamana na mwaniaji mwenza Bi Martha Karua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio.
Jirani yetu, jirani, kuna shida, kuna wavijana usiku wanatolewa, hawapelekwi kotini. Najua wewe ni mtu ya human right, tunakuomba ingawa hujakuwa rais, lakini unaelekea utaapishwa, ueleze wale wanahusika, mtu akifanya makosa apelekwe kotini. Hatutaki kusikia extrajudicial killing.
Serikali ya baba itakomesha mauaji ya kiholela na kazi ya kusimamia sheria na masuala ya kikatiba, baba atasema, amesema itakuwa ya mama.
Mko sehemu ya wale ambao watakubali kwamba baba atapata round moja kura milioni 15. Mnakubali?
Tunataka vilevile kusaidia vijana wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao. Tutaanzisha hazina mpya pale ambapo mnaweza kuchukua mkopo na hamlipi chochote mpaka baada ya miaka 7.